Na tukiisha kukombolewa, niseme wazi tu, watumishi wa Mungu, hakuna kilichokuwa mali yetu tena. Kuanzia mkono, macho, pua, masikio, kila kitu ni mali ya Kristo.
Amina.
Kwa hiyo inategemea anataka atumie nini wakati huo. Kama anataka atumie sauti yako, manake hakuna kizuizi. Kama atataka kutumia masikio, manake hakuna kizuizi. Kama atataka kutumia miguu, manake hakuna cha kumzuia miguu isitumike.
Amina.
Hakuna cha magonjwa, majipu wala vipele, manake havina nafasi, kwa sababu anayetaka kutumia ndiye aliyekukomboa, ndiye Bwana wa uzima, ndiye mfalme juu ya falme zote.
Amen. Amen. Amina. Amina.
Sasa baada ya kusema hayo, naomba tushiriki kwenye mafundisho. Nitaongea kwa kuhusiana na kichwa cha somo, kama mnaandika mnasemaje? Ni majukumu ya mwamini, eh? Believer responsibility, majukumu ya mtu aliyeamini. Na ili sasa tutoe responsibility ama majukumu haya tuweze kuyaongea vizuri, lazima nikurudishe kwenye eneo muhimu ambalo linahusiana na mwanadamu na shetani. Alafu kutoka pale sasa ndio utagundua umuhimu wa hilo somo la believers responsibility. Mwanadamu na shetani. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26 na 27 unapata utangulizi mwanadamu jinsi alivyoumbwa. Na Mungu alikuwa na sababu maalum ya kumuumba mwanadamu, akimaanisha mwanamke na mwanamume. Na alituumba kwa njia ya ajabu sana na ya kutisha na ya kushangaza, lakini akiwa na mpango maalum na makusudi yafuatayo, kwamba alitaka audhirishe upendo wake kiuhalisia baada ya kufanya uumbaji wa vitu karibu vyote. Aliumba viumbe wa angani, aliumba viumbe wa ardhini, aliumba viumbe majini, na wengine aliwaumba ni viumbe ambao hawana miili, tunaita viumbe wa kiroho. Na kusudi la kuumba ilikuwa atimize mpango wake wa kuwa na viumbe watakaoweza kumiliki na kutawala juu ya uumbaji wake wote wa aina tofauti tofauti. Tunapoongea uumbaji wa Mungu hatuwezi kukamilisha kirahisi, kwa sababu kuna aina nyingi sana vitu ameviumba, mpaka vingine hata sisi tunajiuliza hiki nacho ni kinini, lakini kwake Mungu anajua ni nini alikiumba. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa juu ya uumbaji wake huo, alitamani sasa awe na familia ama watoto wake wa kike na wa kiume ambao atawapa mpango wake halisi, atawafunulia moyo wake halisi, na hawa atawaweka sasa kwenda kutawala juu ya vitu hivi vyote alivyoviumba. Na katika mpango huo, kumbuka sasa alikuwa ana viumbe wa kiroho, sisi tunaita malaika. Malaika walikuwepo kwa kazi moja tu ya kumsifu na kumtukuza yeye, ndio maisha yao yote. Na hawa walikaa pamoja naye juu mbinguni huko. Na katika hali hiyo ya kuishi nao, walikuwa na majukumu yao. Ukisoma juu ya malaika aliowaumba Mungu, wana ratiba zao, lakini pia wana mipaka yao. Walikuwepo malaika wa vita, walikuwepo malaika wa sifa, walikuwepo malaika wa habari njema, na walikuwa wanafanya kwa zamu, kwa kuheshimiana, kwa sababu utukufu wa Mungu kila siku walikuwa nao. Kwa siri hiyo tunaona malaika mkuu ambaye alikuwa anaitwa Mikaeli, lakini alikuwepo malaika mwingine alikuwa anaitwa Gabrieli, lakini tulikuwa na mmoja alikuwa anaitwa Lusifa. Lusifa ndio shetani leo. Kabla ya kuitwa shetani aliitwa nyota alfajiri ama Lusifa, malaika wa nuru. Kazi yake ilikuwa ni kuangazia nuru, kwa maana ya kusifu, kuhamasisha uimbaji, kumtukuza Mungu.
Biblia inakiri wazi kwamba aliumbiwa aina zote za mziki unazozijua wewe zilikuwa ndani ya uumbaji wake yeye. Manake kama tungesema goti lilikuwa likitoa tarumbeta, basi kama kisigino labda kilitoa piano, labda gitaa lilikuwa kiuno, sijajua, lakini uumbaji wake wote yeye ulikuwa una zana zote za mziki. Ndio maana alipoanza tu kusifu, malaika walipoungana, utukufu wa Mungu, Mungu aliona sawa, aliona vema, aliendelea kufurahia hali hiyo. Sasa kwa sababu hiyo, kumbuka sasa alikuwa na kitu kinaitwa utukufu wa Mungu, lakini alikuwa na nuru ya Mungu mwenyewe. Walikuwa katika mlima mtakatifu wa Mungu, wakiifanya huduma kila wakati pasipo kuacha, usiku na mchana pasipo kupumzika. Na siku moja huyu Lusifa akasikia kwenye kikao cha kawaida kwamba na tuumbe mtu kwa mfano wetu ambaye atakwenda kutawala juu ya uumbaji wote, manake juu ya miti, juu ya wanyama, juu ya ndege, juu ya samaki na juu ya matunda, milima, yaani vitu vyote, thamani yake vyote, uzuri wote wa Mungu ambao ameufanya, huyo atakwenda kutawala na kumiliki. Kwa habari hiyo, Lusifa akawaza haraka sana kwamba kama mimi naweza kuanzisha sifa tukamtukuza Mungu, manake mimi ni sehemu kuu, ni mtu ambaye naaminiwa, ni mtu ambaye nina sehemu yangu, naheshimika, manake Mungu kwanza alafu mimi. Sasa inakuwaje aumbwe mtu ambaye atakwenda kuwa sehemu ya pili, yaani Mungu alafu yeye? Huyo mtu atakuwa na mawazo ya Mungu, atamiliki, atakuwa na utukufu wa Mungu, lakini atakuwa na mipango ya Mungu, atakuwa nuru ya Mungu, atamiliki, atatawala juu ya vitu vyote. Wazo lilipomjia haraka namna ile, akaona hapa sasa lazima tufanye vita, mgomo. Kwa hiyo siku iliyotokea, badala ya kuanza sifa na kuimbisha na nini, manake kukawa mgomo. Zana zote za sifa na nini siku hiyo zikanyamaza. Manake kama ni mtu wa keyboard siku hiyo hataki kuja kanisani siku hiyo, hataki kupiga. Mtu wa gitaa siku hiyo hakuna. Mtu wa kupiga tarumbeta hakuna. Nakumbuka Mungu anaketi juu ya sifa alizoziweka juu ya watu wake ama viumbe vyake. Ndege wanapopiga, wanapoimba, wanyama wote wale anakusanya sifa ni kwa ajili ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ukipita mahali ukasikia ndege wanaimba, ukipita mahali ukasikia sijui wanyama nini, wote hao wanakusanya, ni sehemu yao kuleta sifa kwa ajili ya Mungu. Sasa kimya ghafla, hakuna sifa, hakuna nini. Sababu amenuna. Kwa nini mwanadamu yule atakayezaliwa, atakayeumbwa awe na mipango ya Mungu, awe na moyo wa Mungu, awe na utukufu wa Mungu, awe na uweza na mamlaka ya Mungu? Kwa namna gani? Kipindi cha kutafakari tu, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Manake ni mgomo, ni uasi ukafanyika juu mbinguni. Tendo la kuasi tu mara moja, Mikaeli kwa zamu kama malaika akahoji, kwa nini haviendelei sasa vitu vinavyotakiwa kuendelea kama kawaida? Manake sifa natakiwa ziendelee. Jamaa amenuna, amegoma. Sababu nimekuambia ndio hizo. Alisikia kwa habari ya kikao kwamba tatuumbe mtu kwa sura yetu na mfano wetu, akamiliki na kutawala juu ya vitu vyote vilivyoumbwa. Kwa wazo tu lile, manake mgomo ule tunaita ni uasi uliofanyika, rebellion. Malaika Mikaeli kwa sehemu yake akaanzisha naye beto saa ile ile kwamba Bwana lazima sifa zianze. Ngumi zilipoanza, vurugu zilipoanza, ikaonekana kabisa kwamba kwa vita ile juu mbinguni haikumbariki wala haikumpendeza Mungu kama muumbaji. Kwa hiyo aliachia hiyo vita kwa muda, na nguvu ilipozidi ya vita namna ile, manake Mungu aliruhusu sasa Lusifa atupwe mpaka chini ardhini, na si ardhini tena, shushwe mpaka chini kabisa kwenye mashimo. Lakini hakushuka mwenyewe, na malaika waliokubaliana naye, manake waasi waliokubali kuasi naye, nao wakatupwa. Sasa ukisoma habari ya fallen angels, malaika waliotupwa chini, mahali wanapokaa na kazi wanazozifanya, ni topic ndefu. Nataka tu niende brief, kifupi tu uone walipotupwa chini. Kumbuka sasa chini ndiko mpango wa Mungu ambao mwanadamu atakuja kuwekwa kwenye bustani. Kwa hiyo ameshatupwa chini.
Yuko kule. Alichokuwa amenyang'anywa wakati wa kutupwa chini ni utukufu, glory of God, utukufu na nuru. Maana tunasema Mungu ni nuru, hakuna giza kwake. Hivyo vitu hakupewa, ndio maana alitupwa gizani kwenye mashimo. Ndio maana tunasema shetani ni giza, giza nene, maana hakuwa nuru, alinyang'anywa. Utukufu kama utukufu hakupewa. Ndio maana mahali mpaka leo ukiona utukufu wa Mungu ukishuka tu, kama mnaomba ama mnaimba ama mmetulia mnatafakari uwepo wa Bwana, ukishuka utukufu wa Mungu tu, mapepo, shetani, roho zile zote za uasi unaona zinakimbia. Unaona kama ulikuwa na mtu tu kawaida, kwa sababu roho zinakaa ndani ya mtu, unaona tu mtu anaamka anaondoka. Unaenda wapi? Tusikia mimi siwezi kukaa hapa, siwezi kukaa hapa, siwezi kukaa hapa. Ujue pale utukufu umeshuka, kwa sababu alipotupwa juu kule hakutupwa, hakuachiliwa utukufu, alinyang'anywa na nuru. Kwa hiyo sehemu yenye nuru, sehemu yenye utukufu wa Mungu hakai kwa staili yoyote, hata kama aliingia kwa staili ya magonjwa, aliingia kwa staili ya kiburi, aliingia kwa staili ya majivuno, aliingia kwa staili ya huzuni, aliingia kwa staili ya vita, mashaka, hofu na lazima atoke. Kwa hiyo kama alikuwa ndani yako, lazima atoke, aende. Ndio utasikia utukufu wa Mungu leo ulikuwa mwingi, nilikuwa naumwa kiuno kimeacha, nilikuwa sijui nasikia nini, nilikuwa na mahofu na mashaka juu ya madeni, lakini ghafla nikaona kama sina madeni, ni kama hofu sina, nilikuwa na mashaka ya kukataliwa, sijui nilikuwa na mipango hii na hii, nikafikiria kwamba haitafaulu, lakini utukufu wa Mungu uliposhuka mahali pale, vile vitu vyote viliondoka, ukajikuta sasa uko tu na amani nyingi tu, na furaha nyingi tu, na upole mwingi. Na ulikuwa na haraka ya kutoka, si kwa vikoba, unakuta hata uhitaji kwenda huko, unasema achana na vikoba, hapa nitakaa. Ulikuwa unasikia njaa ukale pilau, unashangaa tu kwamba hata hamu ya pilau hakuna, unakaa tu, ujue hapo utukufu umeshuka.
Amina.
Kanisa, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo shetani hakupewa huo, alinyang'anywa. Sasa alipokuwa amenyang'anywa vitu hivyo, yeye alichofanya, alishikilia ule ule mpango wake wa rebellion, wa kuasi, kwamba alitaka kakae mpaka juu ya kiti cha utukufu, tunaita kiti cha glory of God, kiti cha utukufu cha utawala wa Mungu, akae juu. Maanake kama tunasifu tunaimba, malaika wengine wanasifu na Mungu naye ahusike kusifu kwa ajili yake, throne, kwenye kiti cha utukufu. Kumbuka sasa hilo wazo wa kukaa juu ya kiti cha ndilo lilomtesa. Sasa anao huo mpango. Aliposhushwa chini kabisa huku duniani na kwenye mashimo kule, na malaika wale walioasi pamoja, wakiwa na mtafakari mkubwa kwamba sasa tunaishije huko, tunafanyaje? Akakumbuka tu kwamba kuna mpango wa yule mwanadamu ataumbwa, atapewa nini? Mpango wa Mungu, atapewa utukufu wa Mungu, atapewa heshima ya Mungu, atapewa kumiliki, atapewa kutawala. Huyu lazima tumfukuzie, tumfuate. Sasa ni wapi? Kwenye ile bustani ya Edeni. Ndio ukisoma zile habari, kuna siku akaenda akakutana naye. Sasa nataka nisimame kidogo hapo nikwambie, kwenye communication, kwenye mawasiliano yake ama mawasiliano yetu tunapokuwa katika dunia hii, mimi na wewe, kuna vitu ambavyo vinatumika sana kwenye haya mawasiliano. Moja ni shetani anatumia mawasiliano ambayo tunatumia ignorant, anasema ule ujinga, kutokujua. Utakumbuka kuna andiko linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sio kwa sababu hayapo, ila wameyakataa. Sasa ile fungu tu lile ignorant, ule ujinga, kutokujua, ndiyo media, ndiyo njia, ndiyo fakati, ndiyo kiwanda cha shetani anachotumia sana katika kupeleka habari zake, kuziingiza kwa mwanadamu. Sijui kama mnanielewa sasa.
Amen.
Ujinga, hiyo ndo njia communication. Mungu anatumia kitu kinaitwa revelation.
Mwalimu leo alisimama hapa akawa anafundisha revelation, yaani ufunuo, namna gani mwisho utakuwa, namna gani Yesu atakuja, ile tunaita revelation, ufunuo, mafunuo. Ndio maana anaweza akasema inaweza ikawa siku chache vita ikaja, lakini nao inaweza ikawa miaka hata 100, bado anatembea kwenye revelation. Yesu anarudi. Yesu mwenyewe akasema kwamba dalili na ishara ama siku yenyewe ya kurudi hata yeye haijui. Akaweka kwenye mabano akasema ni kama kufumba na kufumbua kwa macho ndio kurudi kwake. Sasa nikuulize wewe, kufumba na kufumbua kwa macho, unaweza ukafumba namna hii, baadaye ukahisi kuna haja ya kufumbua, ndio maisha yakaendelea. Mfano unatembea ukafumba, ukahisi siwezi endelea hatua mbele, ili niendelee mbele nifanye, ukafumbua, kumbe naendelea. Ndio unaona revelation, mafunuo yalivyo. Kwa hiyo Mungu anatembea ama anaongea na kanisa ama na sisi kwa njia ya mafunuo ya neno lake. Na anaweza akatumia Roho Mtakatifu, neno kama neno ukisoma Biblia, lakini pia anaweza akatumia nini? Kuna vitu vingi anatumia. Mwalimu yupo, mtambana wafundishe. Mimi nataka kuenda huku na huku, niwaache tu, niwaambukize hamu fulani ili mjue kukaa na kujifunza ni muhimu. Revelation. Lakini mwanadamu wewe na mimi, ili kuishi na kwenda kukutana na uumbaji wa Mungu, kuufikia mpango wa Mungu, tunatumia mawasiliano yanaitwa nini? Canal. Yaani kwa Kiswahili tunasema ni kama vile kunusa, kugusa, kuonja, milango ya fahamu. Ni carnal minds. Milango ya fahamu. Kutembea, kunusa, kusikia, kutazama, kugusa, kuonja. Hizo ndio njia ambazo sisi tunazitumia katika kugusa, kuendea mipango na uumbaji wa Mungu juu ya vitu vyake vyote alivyovifanya. Nimekuja hapa kwa kutumia nini? Kuona mguu wangu, na kwa sababu nilitumia chombo, nilitumia mikono kushika, kukiendesha, kwa sababu nilifahamu namna ya kukitumia. Kwa hiyo hile ikanisaidia kuingia, na ndio maana mkaniona. Kwa hiyo mwanadamu ili aweze kuishi na kutana na mpango wa maisha na maelekezo, atatumia carnal minds. Ndio maana jicho lako likipata tatizo, utalazimika ufunge, utumie moja. Ukishindwa kabisa, utatafuta mtu wa kusapoti, utatumia sa kinywa na kusikia. Bwana, tunaenda wapi sasa hivi? Kusikia. Hapa ni karibu Mwanjelwa. Hapa sasa inategemea unafahamuje huo mji wa Mwanjelwa. Nikikudanganya je kwamba hapa ni Mwanjelwa na si Mwanjelwa? Sasa hapo ndio eneo ambalo shetani anatumia, pale penye udanganyifu. Mahali ambapo unaona kuna amani, yeye analeta vita, afa anakuambia kwenye vita hapa ndio amani yenyewe. Alikuwa anajaribu kufundisha kwamba kuna vifaa vya kutumia, makombora, lakini bado sio vita. Kuna kitu akasema, lakini bado sio vita ya nuclear sijui na nini. Ukasema anga lile wamestadi na kuangalia kwamba wamelidhibiti nuclear isipite. Unanielewa? Najaribu kuonyesha kwamba ujinga ule wa kutokujua vizuri ndio njia pekee shetani anayotumia katika kuhakikisha anaukamata mpango wa Mungu juu ya mwanadamu. Anakamata nuru ya Mungu juu ya mwanadamu, anakamata utukufu wa Mungu juu ya mwanadamu. Maana yeye hana hivyo vitu, hana utukufu. Ili aupate, anaupataje? Ataudaka wa kwako. Ndio maana Biblia inasema kama malaika wa nuru, anajifanya kama malaika wa nuru, lakini si malaika wa nuru, ila anajifanyisha, anajifanya kama aliyeokoka, lakini si. Ndani yake ni mbwa mwitu mkali. Anavaa vazi kama kondoo, anatembea kama mtu aombolezaye, lakini ndani yake ana hila iliyo kali.
Hizo ndio njia anazozitumia. Nafikiri mmeshasoma Biblia mkaona visa vingi kama vya kina Tamari wakati ule, kesi zao zile. Kijana anamhitaji, anamwambia baba, nahitaji Tamari aniletee dawa mikononi, chumbani. Hizo mbinu siingii huko sana, lakini ndani haumwi, ila anajifanya kama mgonjwa mwenye kuhitaji matibabu, na masharti matibabu na dawa ziletwe kwa mikono ya dada yake, tena aletewe chumbani kwake, na wakati huo wale wahudumu ama watumwa ama vijakazi wawe hawapo kwenye eneo lile, wawe wameondolewa. Unaona mbinu hizo? Na wakisha kuondolewa na dawa zikija, yeye ghafla atakuwa amefufuka, ni mzima, haumwi. Kwa hiyo ataachana na dawa, atamtaka yeye, na hata akigoma yeye, kwa sababu hakuna mtu atakayesikia, wote hawapo, manake atafunga mlango, atamwambia funguo iko huku. Sasa kinachotakiwa kuendelea si swala mimi kuumwa na dawa hizo, utakunywa wewe kwa wakati wako. Hapa ni shughuli zangu mimi na wewe. Wangapi wananielewa ninachoongea?
Amina, amina.
Mnaona muunganiko ignorant ndio communication anazotumia shetani. Sasa mwanadamu ni kugusa, kunusa, kuonja, ndio njia unazotumia. Sasa namna gani utazitumia ili uweze kufanikisha lile jambo unalotakiwa kufanya? Zipo gharama. Kama utatakiwa kutumia miguu ili ufike Mwanjelwa, manake lazima ukubali hiyo miguu itembee. Kama utatakiwa utumie macho ili ukaone kitu fulani, macho yale lazima yatagharimu, sawa, ili ufike pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haya, nilikuwa najaribu kuongea nini? Vitu vitatu au njia tatu zinazoweza kusababisha sisi kuweza kuishi na kuweza kumiliki, kupata vitu ambavyo Mungu ametuumbia. Kusudi la Mungu lilikuwa zuri, kumiliki, utawala juu ya vitu vyote alivyoviumba. Namna gani sasa unamiliki, unatawala namna gani? Vikwazo ndio hivyo. Kuna revelation. Je, mafunuo ya Mungu kukiendea hicho kitu unayo? Kama huna, ujinga wa shetani namna atakavyotumia ili kukufikishia hicho kitu unaweza kuutambua? Kama utambui, manake mwisho wa siku mipango yako yote Mungu aliyokupangia unaweza kukuta hakuna hata moja ulilolifanikisha, kwa sababu umekutana na vikwazo na njia ambazo zinaendea hicho kitu ni ngumu kwako, zimesababisha hayo yaliyokukuta. Kwa hiyo ukitulia, unaweza kukuta una hasara nyingi toka umeanza kuishi. Kwa hiyo usiuone upendo wa Mungu. Kwa hiyo mtu akiongea upendo wa Mungu unamshangaa, anaongea nini? Basi Mungu ana upendeleo. Mbona mimi hajanifanyia hiki? Mbona mimi hajanifanyia hiki? Mwingine kaja juzi tukaokoka juzi, kapata hiki, kafanya, kafanya, kafanya. Mimi nimekaa miaka yote mbona sipati? Nitaka uone vikwazo hivyo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amina, amina.
Sasa nirudi kwenye responsibility sasa kama Mkristo. Kama Mkristo kuna maswali ambayo utayajibu kwanza mwenyewe alafu uone responsibility yako. Moja ya swali ambalo unatakiwa uwe unajiuliza, mimi nimetoka wapi? Where did I come from? Ni very important. Ni swali ambalo kama huwezi kulijibu vizuri litakusumbua. Mwingine analaumu, anasema mi baba yangu na mama yangu walionizaa walikuwa maskini, walikuwa fukara, kwa hiyo mimi nimetoka kwenye ukoo wa fukara maskini, kwa hiyo maisha yangu ni magumu. Silo jibu hilo. Hilo silo jibu. Kwa sababu hata kama umezaliwa kwa bahati mbaya na mama alibakwa na watu 6 7, kumbuka sio wote ambao wangekuzaa 6 7. Ndani ya hao waliombaka mama, mmoja wapo tu ndo alifaulu kupeleka hiyo mbegu iliyozaliwa wewe.
Sasa wewe ukichukulia tu lile jibu kwamba alibakwa tu, kwa hiyo mimi sijui, si kweli. Inawezekana katika wabakaji mmoja wapo ni jitu tu zuri na hekima yake, ila nalo alijui kama lilifanya hiyo kitu kutokana na hiyo fujo iliyotokea pale, na wewe ndo zao la fujo hiyo. Kwa hiyo sio jibu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Swali la pili, why am I here? Kwa nini niko hapa? Kwa nini niko hapa? Swali la tatu, where will I go? Nitakwenda wapi baada ya haya? Kumbuka swali la kwanza, nilitoka wapi? Kwa nini niko hapa? Na nitakwenda wapi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Umeona alivyo maswali ya magumu? Maana ukisema nitakwenda nyumbani kule nikotokea, ndio hilo bomu lilikwenda juzi likafumua hiyo nyumba. Maanake una nyumba wewe pale. Kwa hiyo sio jibu na. Haleluya.
Amen.
Tukitoka hapa tunaenda wapi? Mwingine atasema mimi nitarudi kule kwangu. Haya, ukirudi kule ukakuta nyumba ilishaungua moto, shoti ya umeme. Una nyumba wewe pale? Bado huna jibu. Itabidi uwe tu ni kama mhangaikaji asiye na mali mji. Unaanza kwenda kwa mwenyekiti wa kijiji, oh, tunaomba hifadhi. Mara unamwomba rais wa nchi, oh, hajatukumbuka. Akujengee huku, si umeme uli shoti eh. Sasa nani alileta shoti? Hata TANESCO. Una hakika. Kwa hiyo unakuta kichwa chako hakina majibu halisi kwa sababu ya kufesi tatizo ambalo unakutana nalo. Na ndio maana nikarudi pale nikasema kwenye communication ya wewe kuishi, kumbuka kuna ignorant, ndio njia anayotumia shetani. Kama kuna ujinga ulifanyika kwenye shoti ya umeme, shetani ndio alitumia ile nafasi kama communication. Wewe kama unajua, maanake uwe na revelation na ufunuo wa kimungu ili usiingie kulaumu na kukwama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu naanza kwenda naye vizuri.
Amen.
Kadri ninavyoenda kuna ugumu utaanza kuona. Najaribu sasa kuanza kwenda kwenye complication. Nilianza kilaini, lakini huku kugumu huku Roho akusaidie. Sawa? Hayo maswali matatu yanakuhusu. Swali lingine sasa la msingi ambalo litakuunganisha kwenye haya maswali matatu. What is the greatest thing in the world as a Christian to do? Ni kitu gani kikubwa sana ambacho wewe kama Mkristo kwenye ulimwengu huu, Mwanjelwa hii, Mbeya hapa, ambacho unaweza kukifanya kama Mkristo? Umeona swali hilo? Jibu nitakupa baadaye ukivumilia mpaka mwisho. Na nisipokupa jibu sasa basi nitakupa, lakini nimekuachia hapo. What is the greatest thing in the world as a Christian to do? Mimi kama Mkristo, kitu gani kikubwa sana cha muhimu ambacho unaweza ukifanya kama Mkristo? Maana hapa kuna mitego. Mwingine anasema mimi nitaimba sana, mwingine anasema mimi nitatoa sana, mimi nitashuhudia sana, mimi nitafanya sana, mimi sina jibu sasa hivi. Nimekuachia kama swali. Kwa hiyo kifupi nimekupa maswali matatu na kubwa la msingi manne. Sawa eh? Umekumbuka?
Amen.
Haya. Sasa turudi sasa kwenye believer responsibility. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jukumu la Mkristo. Ukisoma katika kile kitabu cha Yohana sura 3 mstari wa 16 ambacho kila mtu anakijua. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Si ni kweli? Upendo kwa Mungu, hilo ni jukumu kubwa sana kama Mkristo. Ndio naanza hivyo. Upendo kwa Mungu.
Tunaposema kumpenda Mungu maana yake ni nini? Biblia ukisoma inakwambia is to keep his commandments. Ukisoma kitabu, nisome Kutoka sura 20 mstari wa 5 mpaka 6. Exodus, Kutoka sura 20, nisome mstari wa 5. Neno linasema hivi kwenye ule mstari wa 5. You shall not bow down to them or worship them, for I, the Lord your God, am a jealous God, punishing the children for the sin of the fathers to the third and fourth generation of those who hate me, but showing love to 1,000 generations of those who love me and keep my commandments. Biblia yako ya Kiswahili inasemaje?
Biblia ya Kiswahili inasema usivitumikie wala usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Umeona? Ndio Kiswahili chake. Kwa hiyo moja ya majukumu ya Mkristo ni kumpenda Mungu, na kumpenda Mungu manake usivisujudie, usiviabudu, usivifukuzie, usivihusudu. Kuna lugha zote utakazotumia. Maana anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Haleluya!
Amen.
Sasa piga picha. Unatakiwa umpende mtu mwenye wivu. Gharama yake umeielewa ya mtu mwenye wivu kumpenda. Manake kama saa 1 asubuhi anataka akukute mahali, wewe ukaja saa 1:30, kuna maelewano hapo? Saa 1:30, hii nusu saa ulikuwa wapi? Unasema unanipenda mimi, ulikuwa wapi? Elezea. Kwa sababu miguu hii inajua inanipenda. Kwa habari ya muda unaofahamu akili, macho yanajua kwamba nitakuwepo hapa, mikono kila kitu. Oh, nilikuwa natembea, kwa nini hukukimbia? Mabasi yalichelewa huko njiani na nini, ungeshuka upande bodaboda. Oh, nilikuwa nimebeba mzigo mzito, sasa nikaogopa kabisa kwamba nikiutua haraka ili Wangapi mnanielewa?
Amen.
Kwa kumpenda mtu mwenye wivu, my God, ndo nakuleta hapo uone gharama yake si ya kawaida. Katibu, are we together?
We are together.
Kumpenda mtu mwenye wivu, aise, mwambie rafiki yako kumpenda mtu mwenye wivu ni kazi ngumu sana. Halo, manake hata ukicheka tu na mtu mwingine yeye akiwepo, mbona pale mlikuwa mnacheka? Mlikuwa mnacheka nini? Na mimi tukikaa wote mlikuwa hatucheki. Ilikuwaje? Ukinong'ona tu na mtu mwingine yuko basi, ulikuwa unanong'ona nini? Pale ulikuwa unanong'ona nini? Sema. Wangapi mnanielewa?
Amen. Amen.
Kwa hiyo responsive, kazi kubwa ya Mkristo believer aliyeamini Kristo, moja ni kumpenda Mungu. Sasa nimekufungulia kile kifungu uone kwamba sasa mimi ni Mungu mwenye wivu, napatiliza. Naona kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Haya, tukubaliane kama kweli tunampenda Mungu na masharti tunayoona ni hayo. Umeanza kuiona position ambayo umeanza kugundua tukitoa excuse tutakuwa na maombi hapa kwa Mungu wetu. Saa ngapi tunaanza? Saa 10. Wewe ukaja saa 11 au ukasema nilipata mgeni tena baba mkwe, si mnajua alikuja nyumbani, mimi nikaona nikitoka nije hapa nitakuwa nimemvunjia heshima. Sasa huyu unaye kuja kwake ndo anasema yeye ana wivu na anapatiliza.
Maanake ukubali kupata punishment huku kwa sababu ya baba mkwe. Sasa swali, uko tayari upate mapambano na kwa sababu ya baba mkwe? Baba mkwe kama mwenyewe bwana. Mimi ni mwai Mungu wangu kwa sababu nimekubali kumpenda. Maanake njiani wote nitakao kutana nao salimiane kama sisi Wanyakyusa. Wewe unapiga ikuifuna huyu, anajivuna, hatakagi hata kusalimia. Kuna mtu nimeamua kumpenda, anawinda saa 10 natakiwa nikutane naye hapa. Halo. Kwa hiyo njiani tutakuwa na watu wanaokimbia kama vichaa, kumbe wanampenda mtu ambaye wanamjua, wanatakiwa wae. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa kama tutakuwa na biashara zetu tunafanya na saa 10 ndo natakiwa niwe hapa, maanake kuna nini nitafanya? Kuna mteja pale, tunafanyaje? Unamfukuza? Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo kuna hekima nyingi sana kwenye ile andiko kwamba moja ya majukumu sisi ni kumpenda Mungu. Sasa kumpenda Mungu nilikuwa najaribu kuonyesha masharti ya huyo tunayempenda. Kwanza ni Mungu mwenye wivu. Sawa?
Amina.
Na ametoa sababu zake. Usijifanyie sanamu ya kitu chochote kwa sura aina yoyote, juu, chini, sijui majini, wala usikisujudie wala usikiabudu, kwa sababu mimi ni Bwana Mungu wako. Maanake kuna kitu kinaweza kusimama mbele yako kama sanamu. Kuna dili unalifanya, jamaa anakuambia subiri nusu dakika, na nikwambia kwenye ignorance, kwenye uongo ndo communication ya shetani. Nusu dakika nitakuwa hapo na kuletea hiyo 10 milioni yako, usiondoke. Unakaa mwanangu, unaangalia saa. Saa la pili. Ukipiga simu, sasa hivi nakuja hapo, yuko Iringa, wewe uko Mbeya, anakuambia sasa hivi nakuja. Maanake hata ukaa zaidi ya masaa 7 atakuwa hajafika, lakini anakuambia usitoke mwanangu, subiri. Hapa tunakusubiri ndio unatakiwa uimbishe. Halo. Matokeo yake huji. Kesho ukija, kwa nini ndugu kuja na tulikuwa kwenye safu? Yani nilikuwa na dili moja, sasa unaifikiria make 10,000 ile milioni 10 si hujaishika, ila kwa akili sasa unaishika, lakini uione. Kwa hiyo muda unaokaa pale kuisubiria, hata haja ikija utoki, unakaa labda anakuja anakuja, alafu haji. Na hapa kwenye huduma huonekani. Mwisho wa siku uchungu ule wa kuja kujibu hapa na hasira inakuwa ni communication upande wa ignorant, upande wa shetani. Ndio kwani vipi? Nyinyi mmesahau mtumishi alisema kuna michango ya kununua jengo. Sasa nyinyi mnafikiri mimi ningetoa hapa. Nilikuwa na vizia hapa nasubiri mlete. Ni kweli muunganiko huo ni sawa? Halo? Unakumbuka? Mungu anamkuta Adamu anamwambiaje? Uko wapi? Anasemaje? Niko uchi. Nimejificha. Kwa nini? Nilijua utakuja. Nikaona niko uchi. Kwa hiyo umekula ile tunda. Si huyu mwanamke uliyenipa. Sijui kama mnanielewa.
Amen, amen.
Maswali tofauti na uhakika kwa sababu tayari communication wamehike, imebadilishwa frequency. Alafu unapewa visingizio, na ndio maisha ambayo tunayapitia. Umeona tunavyopitia maisha?
Amen. Amen.
Haya. To take care and attend to his concerning. Jukumu lingine ni kuhakikisha, to take care ni kuchukua majukumu ya kuchunga ama kulinda, sijui kwa Kiswahili to take care. Nikutoe tu mfano mzuri ndio utaelewa. Kama wewe ni mama mfano, alafu umepata mtoto kama alivyo mama mchungaji na mtoto huyu. Moja ya jukumu lake kwa mtoto ni nini? Ni kumlinda, kumchunga, kuhakikisha iko nadhifu. Akijisaidia mtoto, manake swala la kumfanya awe safi ni la kwake.
Kumbadilisha nepi, kumlisha, kwa hiyo ni ku take care of the baby, ni kumchunga mtoto, ndio responsibility yake. Sasa tunakuja, mtoto anataka kunywa maziwa, na tuchukulie anakunywa labda ni ya maziwa ya mama. Unafanyaje mama? Na hapa tayari unapika au una wageni ama una kikao na mtoto anatakiwa kunyonya, unafanyaje? Manake kama you are very serious utawaambia samahani kidogo, nipeni muda nikamnyonyeshe mtoto. Utachomoka, utaenda mnyonyesha mtoto, na hutamwambia nyonya haraka, nyonya haraka, nyonya, wananingoja. Utasubiri, utaenda naye vizuri tu mpaka amekuwa sawa, unamgeuza geuza, unajua sasa amekaa vizuri, ndio unarudi, ndio unaendelea na kikao. Kwa hiyo wale waliokuwa wanakusubiria wakati ule watakuwa wanaongea wanayoyaongea kwamba mzaa nako, yani ankaka katoto ako ni kwanza mwenye anakatetemekea katushike vyovyote vile, lakini ni ku take care of the baby.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kama akijiharishia unafanyaje? Manake lazima uwezi ukasema kakaa pale alafu unasema hey.